Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Umekuja kumuona nani leo?
Mayele.
Mayele. Jana mtani wenu umepata bahati mbaya akachukua goli 3 hapa.
Naam.
Haiwatishi?
Haitutishi, kila mtu anacheza michuano yake. Sisi tumekuja kama mashabiki ku play part yetu, na wachezaji pia wa play part yao. Sisi tupo kwa ajili ya kuwatia moyo.
TP Mazembe anakuja hapa akiwa ametoka kumfunga Real Bamako ya Mali magoli 3-1 katika uwanja wake pale Lubumbashi.
Naam.
Nyie mnakuja kucheza mchezo huu mkiwa mmepoteza 2-0 dhidi ya US Monastir kule Tunisia.
Ndio.
Unadhani Yanga ana nafasi ya kufanya comeback na kumfunga nani? TP Mazembe akiwa nyumbani?
Kabisa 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 kabisa. Na imani kocha aliona makosa tuliyofanya na atafanya mabadiliko, na pia tuko kwenye uwanja wa nyumbani, kwa hiyo tutatumia hiyo advantage. Tutatumia hiyo advantage kama wakifanya makosa, maana mpira ni mchezo wa makosa. Kama wakifanya makosa tutawaadhibu. Yaani leo tupo kwenye upper hand.
Shukrani sana.
Asante sana.
Brother, mambo vipi?
Ah, shwari kama kawa.
Kama kawa.
Kama
Bana, nimekutana na shabiki wa Simba mle akaniambia yule baadaye ukimtafuta atakuwa kayavua yale.
naam.
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia leo mambo magumu hapa.
Ah, sasa huyo anataka kulazimisha msuli kwa dela. Siwezi nikavua. Mimi ni mwanachama alafu ni mshabiki kindakindaki, siwezi nikavua. Kwanza leo TP anakufa goli 4.
Kidali asilia.
4.
Hii ni kidali. Sawa.
Mazembe wazuri kaka, wametoka kumfunga Real Bamako goli 3-1.
So wazuri wao, hata sisi ni wazuri. Kumfunga wao ni yeye, ni yeye. Kila mmoja anashinda kwake. Huyo aloshinda kushinda kwao ni boya. Sisi leo tunampiga TP Mazembe.
Unategemea mchezaji gani atawabeba zaidi leo?
Wote ni wazuri, wote huwezi ukamhesabu mchezaji mmoja mmoja, wote lazima afike. Wote anatusaidia.
Nyinyi kama mashabiki wa Yanga, Simba walikuja sana na hali ya kujiamini wakiamini jana watashinda, lakini mambo yamekuwa magumu. Kwa upande wenu, mnadhani mna nafasi ya kufanya vizuri leo?
Nakwambiaje? Umenisikia? Nakwambia siku zote dume lenye uhakika limchunguli mkewe. Sisi tuna uhakika leo Mazembe lazima afe. Lazima afe leo, lazima.
Ni kitu gani kinawapa confidence na kujiamini mkiamini kwamba leo Mazembe lazima afungwe?
Tumejiandaa vizuri. Wachezaji wana confidence nzuri na tumejiandaa vizuri.